Ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi.
Kwa maana Bwana, unastahili. Endelea Bwana kutembelea, endelea Bwana kutendea mambo mema, vile Bwana ulivyo ukasimame kwa ajili yetu, kwa maana Bwana wewe ni Baba katika maisha yetu. Tunakupenda kwa maana Bwana utaendelea kuendelea na Roho wako Mtakatifu. Bwana, kila kibali cha neema kinakuwa ajili yetu, vile Bwana ulivyo utatuandalia neema na baraka. Bwana, utaachilia kibali cha utukufu kwa ajili yetu. Bwana, utatukumbuka, utaachia ulinzi wa neema, Bwana, utaachilia kibali cha baraka, kwa maana wewe unastahili vile maishani mwetu. Endelea Bwana kututendea, endelea Bwana kutuinua, vile upendavyo Bwana ufanye kwa ajili yetu, kwa maana wewe unastahili heshima na ni asante Bwana wetu na Mungu wetu, kwa maana katika kiti chako cha enzi yako wewe utazidi kututendea, Bwana utazidi kutuinua, vile ufunua neema yako Bwana itazidi kutunuka ni kwa ajili yetu. Wewe ni Bwana wetu. Ni asante kwa Mtakatifu, kwa maana utakutana na kila Bwana utakuwa kutusikia na hata kututendea, sawa na vile Mungu katika kiti chako cha enzi unavyotenda haki yako kama jinsi vile ulivyo. Ni asante
Dhambi zetu
tunakusujudia.
Msamaha wa dhambi nilipata Kalvari. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa dhambi zetu kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi nilipata Kalvari. Msamaha wa dhambi nilipata Kalvari. Ulilipa dhambi zetu kwa gharama kubwa ya mauti. Ulitukomboa kwa ajili ya kutoka katika dhambi zetu. Ulijitoa uhai wako, ukavua utukufu wako, ukakubali aibu, ukafa ni kwa ajili ya maisha yetu. Acha Jehova leo tukakuinue, acha mfalme tukalifu jina lako, acha Jehova tukakutukuze, maana hakuna aliye kama wewe. Wewe umeketi kwenye kiti cha enzi, ulejaa sifa na utukufu. Pokea sifa, pokea utukufu Jehova, maana mfalme ulituokoa katika dhambi, ulitutoa katika giza, ukatutoa katika mahangaiko. Jehova, tumepata tena kukombolewa. Tazama mfalme, ulikufa pale msalabani na ukasema yote yamekwisha, hakuna magonjwa tena, hakuna kusumbuka tena, hakuna matatizo tena, ila tu Jehova, ila kwa kuamini. Iwapo Baba una matatizo, unapoamini na kukiri jina lako Baba, tunapata ukombozi. Hakika umetukomboa kwa gharama kubwa ya mauti. Hakika ulitutoa katika maisha ya upweke, hakika ulitutoa katika maisha ya utumwa, hakika ulitutoa katika maisha ya tabu na ukatuokoa tena, na sasa tuko huru. Ndio maana Baba tunakutukuza asubuhi ya leo, ndio maana Jehova tunakuinua asubuhi ya leo, ndio maana Baba tunalitukuza jina lako tukisema hakuna aliye kama wewe, tukisema.
Hakuna aliye kama wewe, tukisema unastahili sifa na utukufu. Pokea sifa, pokea utukufu, Jehova, maana umetuongoza, maana umekuwa pamoja nasi, maana umetuokoa na hakika pamoja nasi kila siku. Tumekuona Mfalme ukitupigania katika maisha yetu, tumekuona Jehova ukitutetea katika vita, tumekuona Jehova ukitukomboa na kututoa katika shida na kututoa katika matatizo. Pokea sifa, pokea utukufu. Asubuhi ya leo Baba, tunanyenyekea mbele zako, tumeshuka mbele zako kwa sababu Baba wewe ni mkuu. Tumeshuka mbele zako, mioyo yetu imebubujika mbele zako Baba, tumekuja na mioyo iliyobondeka mbele zako, tukukuregeshea sifa na utukufu, tukisema unastahili sifa, tukisema unastahili kuinuliwa. Tazama asubuhi ya leo Baba, tunajileta mikononi mwako katika ibada hii Baba, acha ukatawale katika ibada hii Baba, acha ukaonekane katika ibada hii Baba, acha ukadhihirike ukuu wako na wema wako ukaonekane, ukatende maajabu na makuu, isiyo ibada ya kawaida, bali Baba ukaonekane mahali hapa. Aliyekuja akiwa amekosa tumaini akapate tumaini jipya, aliyekuja ambaye ameshuka chini Baba ukamuinue tena, ambaye amekuja hapa amevunjika moyo Baba ukamugange moyo, ambaye amekuja anahitaji faraja, wewe ni mfariji wa ajabu. Tunahitaji Baba kukuona katika ibada hii, ukatuinue, ukashuke kwa njia ya pekee, ukaonekane mahali hapa, ukatuhudumie Jehova, kila mmoja na matarajio yake sawasawa na mapenzi yako. Tunakuinua na kukutukuza, maana hakuna aliye kama wewe. Ni kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na hata kuamini. Amen. Wakati Kristo tunajua kwamba tuna vyombo lakini tunaweza kumkubali hata na tutaenda kumwimbia tukamregeshee utukufu. Najua mahali ulipo uko tayari kwenda kulitukuza jina lake, uko tayari kwenda kumchezea na kumrukia. Kwa hivyo nenda ukaruke ukamregeshee sifa na utukufu ambao anastahili Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaweza kumshangilia Mungu kwa
Yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, yule aliyejenga nyumba yake juu ya yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, yule aliyejenga nyumba yake juu ya yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, yule aliyejenga nyumba yake juu ya yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, yule aliyejenga nyumba yake juu ya yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, yule aliyejenga nyumba yake juu ya yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, yule aliyejenga nyumba yake juu ya Tupiganie Sayuni, tupiganie vita. Kimbilie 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 Sayuni, tupiganie vita.
Vita. Kimbilie Sayuni tupiganie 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 vita. Kimbilie Sayuni tupiganie
Jehova, ambaye unastahili sifa, ambaye unastahili utukufu. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Mwambie Bwana ni wewe unastahili kupewa sifa. Mwambie Bwana wewe ndio unastahili. Mwambie Bwana wewe ndio unastahili kuinuliwa. Mwambie Bwana wewe ndio unastahili utukufu. Hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe na uweza. Ni wewe Jehova, ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza. Sifa ni wewe Yesu, ni wewe Jehova, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe na uweza, ni wewe. Wewe mfalme wa kuabudiwa, wewe ambaye unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa na utukufu Jehova, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ambaye unastahili utukufu, wewe ambaye
Wewe unapaswa kuinuliwa katika mataifa na katika mbingu, vile malaika mbele wazee 24 na makerubi wanapoinama na kuinuka mbele zako wakisema, "Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana." Na sisi tunaungana na wao kuinama na kuinuka mbele za uso wako, kusema, tena unastahili kuinuliwa Bwana, maana unastahili heshima na nguvu tunakusujudia, Vile ambavyo Bwana unavyotupenda, unavyoachilia Roho wako Mtakatifu. Bwana,
Ninasema na asante Jehova, ni hata ni katika siku hii ya leo mwana Mungu. Hata Jehova kumbe kuna watu wako hospitalini mwana Mungu na wengine wako magerezani mwana Mungu. Jehova wanahitaji wapate kuona mkono wako maana bila wewe hawawezi. Pokea sifa na utukufu mwana wa Mungu kwa siku ya leo utaenda kuwakomboa Jehova. Pokea sifa na utukufu mwana wa Mungu kwa wale walioko gerezani waliofungwa bila hatia utaenda kuwakomboa mwana wa Mungu. Pokea sifa na utukufu Baba yangu, maana hakuna kama wewe. Hata Jehova jina lako likaweza kuinuliwa siku hii ya leo. Hata jina lako likaweza kubarikiwa na kutukuzwa mwana wa Mungu asubuhi ya siku ya leo. Pokea sifa mwana wa Mungu, maana hakuna kama wewe. Nasema na asante Jehova kwa kuwa utaenda kurejesha kila amani ya mtu aliyetoweka mwana wa Mungu katikati ya juma. Ninasema na asante Jehova kwa kuwa utaenda kurejesha kila mmoja alichonyang'anywa mwana wa Mungu siku ya leo. Ninasema na asante Jehova kwa ndugu yangu ambaye ataenda kupokea kazi siku ya leo. Ninasema na asante Jehova, maana hakuna kama wewe. Pokea sifa na utukufu Baba yangu, maana hakuna kama wewe. Hata Jehova jina lako likaweza leo, maana ni jina lenye nguvu. Nasema na asante, maana hakuna kama wewe. Pokea sifa na utukufu Baba yangu, kwa kuwa utaenda kurejesha kwa kila mmoja alichonyang'anywa siku ya leo. Nasema na asante Jehova kwa kuwa utaenda kutenda miujiza maishani mwao. Nasema na asante Jehova kwa kuwa utaenda kufungua kila mmoja aliyefungwa siku ya leo. Ninasema na asante Baba wa Mungu, maana hakuna kama wewe. You are the God is Jehovah. You are the God who separated the east and go about today. Let Jehovah to be upon us today. Let Jehovah the fire of Holy Spirit to be with us. Let Jehovah the shower of God to be required. Let Jehovah to the fire God to be
Vile ambavyo Bwana wewe mwenyewe Bwana heshimiwa, inuliwa, kwa maana Bwana wewe ukingo wa ulinzi kwa ajili ya Bwana. Neema yako itakuwa juu kwa ajili ya ulinzi wa Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru tena mwamba wa wokovu wetu. Jina lako ni ngome imara. Jina lako Bwana linaweza Bwana kuyatenda yote ambayo Bwana tunayaona na yale ambayo mfalme tunawaza katika mioyo yetu. E mfalme wa wafalme, Jehova, tunainama mbele za uso wako mfalme, tukitoa shukurani zetu kwako e Mungu kwa sababu ya matendo makuu ambayo Bwana umetutendea. Yesu, pokea Bwana sifa za mioyo yetu, pokea Bwana mfalme utukufu e Mungu wa mbinguni, kwa sababu Baba umetufadhili e mfalme, fadhili zilizo nyingi. Baba umetupa uzima na umetupatia na amani katika maisha yetu. E Mungu, unastahili Bwana ibada hii, ewe Bwana wa mabwana. Tazama ewe mfalme wa wafalme, tumepazia sifa jina lako, tumeifungua mioyo yetu e mfalme, tukakusifu ewe Mungu. Tunakuuliza Bwana ukazipokee Bwana sifa za mioyo yetu e Mungu, na kuweza Bwana kuzifanya manukato mbele zako, ili ya kwamba Bwana milango ya baraka ikafunguke Bwana kwa ajili yetu, na tukaendelee Bwana kukuona wewe ukitenda matendo makuu maishani mwetu e Bwana wa Bwana. Mungu uhimidiwe na utukuzwe, kwa sababu ewe mfalme umekuwa mwenyeji wetu katika ibada hii. Umetuongoza Bwana katika kipindi hiki cha sifa, ewe mfalme, tukalisifu jina lako ewe Mungu wa mbinguni. Tunaomba ya kwamba Bwana kadri Bwana tunapoendelea Bwana na vipindi vingine pale mbele, Yesu Bwana tushike kwa mkono wako, tuongoze e Mungu, na kwa Roho wako Mtakatifu ewe Jehova ukaweze Bwana kutuelekeza ili Bwana tuyatimize yaliyo mapenzi yako, na si Bwana tunapofika Bwana tamati mwa ibada hii wako Bwana katika Bwana ibada hii mfalme mingine, ukiwa Bwana umetufunika ewe Jehova, baraka zako Bwana zikiwa Bwana ziko juu yetu, tukaendelee Bwana kulisifu jina lako. Pokea sifa na utukufu kwa sababu utayatenda hayo, na kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri zaidi. Pigie Yesu makofi mazuri zaidi. Amen.